Ni maonyesho ya 15 ya vyuo vikuu nchini Tanzania, ama maonyesho ya 15 ya vyuo vya elimu ya juu hapa Tanzania, na yanafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika jiji kongwe kabisa la kihistoria la Dar es Salaam. Nimeshawishika kufika katika banda la chuo cha elimu ya biashara CBE kuweza kujua basi ni yepi yanayojiri katika banda hili, chuo ambacho kiliasisiwa takribani miaka 55 iliyopita, nusu karne sasa. Naingia ndani ya banda hili la CBE kuweza kujua yepi ambayo yanapatikana zaidi ndani ya banda hili.
Kwa majina naitwa Leonidas Tibanga, mimi ni afisa uhusiano wa Chuo cha Elimu ya Biashara. Chuo cha Elimu ya Biashara ni chuo cha serikali ambacho kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1965 kikiwa na kampasi moja ya Dar es Salaam. Baadaye ili kuongeza huduma, mwaka 1983 kilianzisha kampasi nyingine Dodoma ambayo ipo karibu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye mwaka 2007 tulipeleka huduma kanda ya Ziwa na kuanzisha kampasi Mwanza ambayo ipo Mwanza mjini. Lakini baada ya hapo tulikwenda Mbeya na kuanzisha kampasi ili kuongeza huduma kwa watu wa kusini. Chuo cha Elimu ya Biashara ndio chuo cha kwanza kutoa elimu ya biashara nchini. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanalazimika kutoka mikoa ya mbali kuja kusoma hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tulianza kuwafata wateja ili kuwapunguzia gharama na kuweza kuchukua wanafunzi wengi zaidi, kwa sababu unapoanzisha campus maana yake una uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi zaidi. Kumbuka kwamba pia program zilikuwa zinaendelea kuongezeka ambazo tulikuwa tunatoa. Kama nilivyokuambia, mwaka 65 tulikuwa tunatoa program moja tu ambayo ni Business Administration. Lakini baada ya hapo tuna program 7 ambazo tunazitoa katika kampasi zetu zote. Tunatoa kuanzia ngazi ya cheti kwa maana ya certificate mpaka master programs. Kwa sasa tunazo master programs 7. Ziko 4 za biashara lakini 3 ni za IT. Hivi vyuo ambavyo tuko chini ya NACTE tunatoa kitu kinachoitwa competence based. Manake tunawaandaa wataalamu kabisa katika fani za uhasibu, business administration, masoko, procurement and supplies management, information technology na metrology and standardization. Kwa hiyo tunamtoa mtu ambaye kweli akiingia kwenye sehemu ya kufanya kazi anaweza kufanya kazi moja kwa moja, kwa sababu wanasoma ni practical oriented, sio theory oriented. Utofauti mkubwa tulionao, tuna kozi moja inaitwa Metrology and Standardization. Kozi hii imeanzishwa wakati chuo kinaanza miaka hiyo. Hiyo kozi inawaandaa wataalamu kwenye fani ya vipimo na viwango, na wataalamu wengi wanaohitimu hapa wanafanya kazi Tanzania Bureau Standards TBS, na wengine wanafanya Weights and Measures WMA kwa ajili ya kuangalia standards na viwango katika viwanda, lakini pia wale ni regulators wa vitu vinavyotengenezwa viwandani na vinavyotoka nje, ili mlaji aweze kupata vitu ambavyo viko kwenye viwango vinavyotakiwa. Kuna baadhi ya watu ambao tunawaandalia short courses, kwa mfano kwenye ujasiriamali, lakini na kwenye areas mbalimbali ambazo wanatafuta competence, whether wengine wako makazini au wengine wako mtaani kabisa. Mnawaandalia mafunzo ambayo yanaweza yakamjenga mtu akaweza kufanya shughuli zake kwa kutumia hizo study anazosoma kwa muda mfupi. Kwa hiyo nawaandalia ka program ambako kanawasaidia kujiendeleza katika biashara zao. Pia kwa kutambua changamoto wanazokutana nazo wanafunzi, tumegundua kwamba wanafunzi wengi wanapata shida hasa wanapokwenda kwenye vyuo, anashindwa kutambua kwamba asome kozi gani au asome utaalamu upi. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu wa kufanya career guidance ambapo tunakwenda kwenye shule mbalimbali za sekondari na kuzungumza na wanafunzi na kujaribu kuwaeleza namna bora ambayo inaweza ikawasaidia kwenda kwenye professionals mbalimbali. Pia tunapokwenda kutembelea mashule, tumekuwa na program ya kwenda kufanya career guidance, kuwasaidia wanafunzi namna bora ya kuchagua professionals ambazo wanaweza wakaendelea nazo katika maisha yao. Unakuta mara nyingi watu wengi wanakuwa wajui, wanafunzi wengi hajui anasomea kitu gani ili baadaye awe nani. Unaweza kukuta mtu anasoma masomo fulani lakini anakuja kuingia kwenye kitu kingine kabisa. Kwa hiyo imekuwa baada ya kugundua hilo, tumekuwa tukienda mashuleni kuzungumza na wanafunzi ambao wako kidato cha 4 na wale ambao wanakwenda kidato cha 5 na cha 6 ili wawe na uchaguzi bora kwenda kwenye fani ambazo anaweza akaifanya vizuri, lakini pia zikaja kuongeza value katika maendeleo ya nchi yetu. Tulichogundua ni kwamba unamuona kabisa mteja kwa mfano anapokuja chuoni au anapopiga simu Anababaika, utamtajia kozi mnazofanya, anaanza kuuliza. Kwa mfano, mhasibu anafanya kazi gani? Business administration unaweza kufanya kazi gani? Ukisoma PCB unaweza kusoma nani masomo gani? Kwa hiyo tukagundua kwamba ipo haja ya hawa watu kuanza kuwapitisha taratibu ili waweze wanapokuja vyuoni mtu mmoja kwa moja anakuwa anajua kwamba anahitaji kusomea kitu gani, lakini pia inamjenga mwanafunzi anasoma kwa bidii ili aweze kwenda kwenye career ambayo ataamua kwenda nayo, lakini pia ili atakuwa more competent kwa sababu atakuwa amesoma ameanza na fani toka akiwa sekondari. Sasa hivi ni mwaka wa tatu, tija ipo na unaweza kuona kwamba tumeongeza program nyingine ya bachelor ambayo ni Business Studies with Education. Pia tuligundua kwamba huko sekondari, nafikiri unakumbuka kwamba kuna kipindi hii michepuo ya biashara iliondolewa, lakini sasa ipo haja pia ya mwanafunzi kusoma commerce na bookkeeping anapokuwa sekondari. Baadaye unaweza kupata wataalamu wazuri wa mambo ya biashara, na tunaposema tunaingia kwenye uchumi wa kati, tunahitaji kweli wataalamu wanaweza kushindana, maanake uchumi wa kati maanake tunaenda kushindana na mataifa mbalimbali makubwa na haya mengine ambayo tunalingana nayo. Nawakaribisha watu wote Chuo cha Elimu ya Biashara. Pia mtu anaweza kutupata kupitia kwenye website yetu ya www.cbe.ac.tz. Bado tunaendelea kupokea maombi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na master's degree. Karibuni sana.
Mengi tumezungumza na ni langu tumaini kwamba utakuwa umejifunza vitu vingi na kusikia vitu vingi sana kutoka kwa wataalamu wetu hawa katika chuo hiki cha elimu ya biashara nchini Tanzania CBE, chuo ambacho kiliasisiwa takribani miaka 50 iliyopita. Endelea kufuatilia matangazo haya kutoka moja kwa moja katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na hii ni Jel TV.